Insist that the insurance company takes over your case in court.
Na Bima Mashinani ni kikao ambacho kinaenda mkoani, kinaenda katika mashinani kufanya vikao na washikadau tofauti tofauti kuelezana mambo ya bima. Hivi leo tumekuwa na wana bodaboda, tumekuwa na wana tuktuk na pia tukawa na wana matatu, Matatu Owners Association. Lakini nia yetu ni kufanya hii mpango iwe ni mpango wa kitaifa. Kwa hivyo kuanzia Julai pia tutaenda kwenye kaunti zingine na tunatarajia kwamba in the next 2 years or 3 kwa tumetembea kwenye kaunti zote. Na of course tutakuwa tunaenda tukienda tukiongezea wale washikadau. Kama leo tumekuwa Bungoma na ni mara ya kwanza tukawa na matatu owners. Na tumeona kwamba tukienda kwa the next county itakuwa ni muhimu pia tuwe na kikao na wana matatu. Na tumekuwa hapa na wana bodaboda, kisa na maana kwamba wana bodaboda wanahusika katika ajali nyingi sana. Na ndio tumepata malalamishi kuhusu mambo yao ya fidia. Na bima ni mkataba. Mkataba ambao unaingia wewe kama mwana bodaboda na kampuni ya bima. Na unataka kufidiwa, lazima ufuatilie vile mkataba unasema. Uwe na leseni, kitu cha kwanza. Uwe unaendesha kwa barabara ambayo inafaa uendeshe, pande ambayo inafaa uendeshe. Uwe umebeba mzigo ambayo inafaa ubebe. Uwe uko haujalewa, not driving under the influence of alcohol. Na tumeongea mambo kama haya na kuwaelimisha ni nini ambayo inafaa wazingatie ama ni maagizo gani ambayo yafaa hasa wafuatilie, ndio wakiwa na bima, hiyo bima inakuwa ni ya maana katika maisha yao.
Na kama sisi hapo Bungoma tulikuwa tuna kama wanabodaboda tulikuwa tunakata insurance ingine hatukujua ni za siko halali ama sio halali. Lakini siku ya leo kulingana na mafunzo yenye tumefunzwa na tukakuja kukajua wengine tumekatanga insurance ambao haziko halali. Na hii mafunzo imekuwa mafunzo ya muhimu sana kwa watu wetu wa bodaboda.